Mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha walimu wakuu wa shule za msingi nchini KEPSHA, Fuad Ali, ametoa wito kwa Wizara ya Elimu na Tume ya Huduma kwa Walimu TSC kuwasajili na kuwajumuisha walimu wakimbizi ndani ya mfumo wa elimu wa Kenya, hatua ambayo itachangia mshikamano wa jamii na fursa sawa za kujifunza kwa watoto wote humu nchini. Veronica David anaarifu.
Kongamano la walimu wakuu wa shule za msingi na za sekondari msingi limeingia siku yake ya pili jijini Mombasa,
Over the weekend, spend time with your children at the
ambapo mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha walimu wakuu wa shule za msingi nchini KEPSHA, Fuad Ali, ametoa wito kwa Wizara ya Elimu na Tume ya Huduma kwa Walimu TSC kuwajumuisha walimu wakimbizi ndani ya mfumo wa elimu wa Kenya, hatua ambayo itachangia mshikamano wa kijamii na fursa sawa za kujifunza kwa watoto wote nchini.
KEPSHA's humble prayer to the Ministry of Education and the Teachers Service Commission that and other key policymakers to prioritize the establishment of clear pathways of certifying and registering refugee teachers within Kenyan education system. By extending professional recognition to these teachers, Kenya will not only affirm commitment to inclusive and equitable education for all, but also take a bold step towards realizing national education goals and the broader aspiration of refugee inclusion and integration.
Fuad aidha amesema kuwa masomo ya CBE inaambatana na ajenda ya serikali ya kitaifa inayolenga kuinua Wakenya walio katika viwango vya chini kwenda viwango vya juu.
Education Curriculum Framework of 2019 aligns seamlessly with the bottom-up economic transformation agenda better.
Fuad alielezea kuwa kama walimu wakuu wa shule za msingi wanabaki imara katika kuunga mkono serikali ya kitaifa katika kuendeleza ajenda ya kuimarisha uongozi wa shule za msingi na za sekondari msingi. Kando na hayo, amebaini kuwa wanahakikisha wananchi wanaelewa mtaala ulioko wa CBE.
KEPSHA remains steadfast in supporting the government's reform agenda in championing school leadership as the cornerstone of quality education. Together, we are shaping generation and that is competent, compassionate, and confident. As KEPSHA consolidates the gains of junior school and prepares for senior school rollout, several priorities demand focused attention to sustain progress and equity. Number one, strengthen curriculum awareness and career guidance. Number two, invest in infrastructure and digital ecosystem.
Veronica David, Undugu TV.